Karibu, asante kwa kuungana nasi. Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusola. Yapo mengi yakiongozwa na Tochi, lakini Mwewe Uchumi Zoni na Fatma Likwata hukupeleka viwanjani mara zote, na leo pengine atakuwa na jambo jema la kuzungumza, maana tathmini ya majuma mawili hatukuwa hapa. Fatma.
Ni kweli kabisa Kusolwa, kama ambavyo sisi tunaweza tukajitathmini kwa kipindi ambacho hatukuwepo hapa studio, lakini pia wachezaji na makocha pia wanatumia kipindi cha likizo hii, ligi mbalimbali zimesimama kwa ajili ya kufanya tathmini, lakini pia makocha wanatumia pia fursa hii kuangalia namna gani ambavyo wanaweza wakaongeza taaluma zao.
Tutapata uhondo huo baadaye bila shaka na Fatma Likwata pale baadaye. Sasa kaa nasi. Tochi yetu leo inaanza kumulika swala la serikali kuwataka Watanzania kuhakikisha wanajifunza namna ya kuishi na janga lililopo la virusi vya korona, huku wakiendelea na shughuli zao za kawaida kwa kuzingatia tahadhari zote zinazotolewa na wataalamu wa afya nchini. Taarifa ya Salumu Mwenye Mkuu inafafanua.
Mapambano dhidi ya janga la virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19 yanaendelea kushika kasi hapa nchini, ambapo tayari Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amepokea msaada wa fedha na vifaa kutoka kwa wadau, ikiwemo kampuni ya madini ya dhahabu ya Geita. Mara baada ya kupokea msaada huo kwa ajili ya mapambano dhidi ya COVID-19, akawataka Watanzania kuhakikisha wanajifunza namna ya kuishi na janga hilo.
Lazima tujifunze kuishi na korona. Lazima tujifunze kuishi na korona. Anaenda kulima akalime, anayefanya biashara afanye, anayefanya ujasiriamali afanye, anayefanya kazi ofisini afanye. Muhimu ni kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya.
Kampuni ya madini ya dhahabu ya Geita imetoa hundi ya shilingi bilioni 1.6 katika kuunga mkono juhudi za serikali kupambana na ugonjwa wa COVID-19.
Jumla ya mchango wetu unakwenda kwenye kiasi cha shilingi bilioni 1 na milioni 600 za Kitanzania, ambapo milioni 500 tumezielekeza kwenye kusaidia juhudi za udhibiti kule Geita, ambapo wameweka vituo vya matibabu, na hivyo fedha hii ndio, yeah. Fedha hiyo imetumwa, imelipwa MSD, tumelipa zaidi ya milioni 450 MSD.
Na kisha Waziri Ummy akatoa neno la shukrani kwa CLOUDSMEDIA Group kwa kuanzisha kampeni ya Bonge la Mpambanaji.
Wadau wengine ambao wanaendesha kampeni mbalimbali kwa ajili ya kununua vifaa kinga kwa ajili ya watoa huduma za afya, tunawashukuru. Kwa mfano, kuna kampeni nimeona imeanzishwa ya CLOUDSMEDIA na kaka yangu Kusaga inaitwa Bonge la Mpambanaji. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Waziri Ummy akasisitiza mamlaka ya dawa na vifaa tiba nchini TMDA kuhakikisha inaendelea kuhakiki vifaa tiba vinavyoletwa hapa nchini kama vina ubora na vigezo vinavyotakiwa.
Tusalie kwenye janga hilo hilo la ugonjwa wa COVID-19 au COVID-19. Sasa tuvuke mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, twende kule barani Ulaya. Baadhi ya nchi ikiwemo Italia zimeanza kupunguza sasa makali ya agizo la kuwataka watu wake kusalia ndani ili kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo. Tumezungumza na Mtanzania anaishi nchini humo, Baraka Chibiriti, na tumaini ataungana nasi hapa kuweza kutujulisha moja kwa moja namna ambavyo hali huko Italia inavyoendelea. Baraka, karibu sana, na pengine tuanze kwa kutueleza mmejipangaje sasa hivi sasa makali ya zuio likiwa yamepunguzwa.
Moja kwa moja, na maana unaanza kuruhusu, na sasa hivi kipindi kinaanza cha sama. Sasa sama ukiruhusu kila mmoja aanze tu likizo, aende baharini, aenda wapi, kwa hiyo gonjwa lile litarudi tena kwa kasi fulani. Kwa hiyo serikali inapambana na hicho kitu, ingawa watu wanalalamika na serikali ni ndani, kama unavyojua kuna vyama vya upinzani, kwa hiyo lazima kuna mabishano sana, lakini serikali inajitahidi kupambana kwamba hasa waziri mkuu nimeona anapambana sana na ili gonjwa ili liishe kabisa kwa kuzuia Kuzuia watu kabisa tusirudi kwenye ile hali ya moja kwa moja kama watakavyo watu wengi, kwa sababu wana hamu kurudi kwenye maisha ya kawaida, lakini kitu ambacho hakiwezekani.
Labda Chibiriti, unadhani hatua ya kuwekwa karantini kwa watu imepunguza sasa janga hilo la korona kuathiri maisha ya watu?
Mfumo wa lockdown au tuite karantini au tuseme kukaa ndani, mimi natumia kukaa ndani. Kwa kweli imesaidia. Mimi binafsi nimeona hapa imesaidia, na wanavyosema vyombo vya habari vimesaidia kushuka sana kwa huu ugonjwa. Kwa hiyo hata hapa sasa hivi maambukizi yameshuka sana, karibu yameisha. Na pia hata wale wanaofariki tuseme wamepungua sana, idadi imepungua sana, imekuwa ya chini.
Na labda una kumbukumbu yoyote nzuri au mbaya ya kiuchumi na kijamii ambayo umekumbana nayo katika kipindi hicho chote?
Maambukizi yanaenda kwa kasi sana endapo watu watakuwa karibu, watu wataendelea kufanya shughuli zao za kijamii kama kawaida. Kwa hiyo inaenda kasi sana ya maambukizi, lakini kukaa ndani kila mmoja wapo, kwa sababu pia ugonjwa huu ukikupata, endapo ukiwa uko vizuri ndani ya mwili, huna magonjwa mengine, kadiri wanavyotueleza wataalamu wa kiafya, kwamba unaisha wenyewe, hauna dawa, hauna chanjo, unaisha wenyewe tu kutokana na kwamba mwili wako uko vizuri, hauna tatizo jingine lolote la ndani ya mwili, unaisha wenyewe na vile vijidudu vinaisha ndani ya siku 14 mpaka 21 wanavyosema.
Asante Baraka Chibiriti, sisi tukutakie tu usiku mwema huko na kuendelea hasa na jitihada za kujikinga. Kikubwa ni kuwatakia afya njema Watanzania mnaoishi huko ughaibuni. Tukiachana hilo la janga la korona, Spika wa Bunge Job Ndugai amewataka wabunge wa Chadema waliojiweka karantini binafsi kurejea haraka bungeni, huku akieleza kutotambua mbunge wa Ndanda Cecily Mwambe kukoma ubunge wake. Undani wa taarifa hiyo tunaungana na Recho Chizoza.
Spika wa Bunge Job Ndugai amewataka wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wako nje kwa amri ya kiongozi wao kurejea haraka bungeni, vinginevyo hatua kali zitachukuliwa dhidi yao.
Wabunge hao popote pale walipo warudi bungeni haraka sana kuendelea na kazi zao. Sasa wale watakaoendelea na huo mgomo baada ya hizo wiki mbili zao kuisha, hawatapokelewa hapa bungeni isipokuwa kama kila mmoja wao atakuwa amefanya vipimo vya COVID-19 na kupata clearance.
Mbali na hilo, Spika Ndugai amesema kwamba wakati wabunge hao wakienda karantini ya hiari ambayo wamejitangazia wenyewe, tayari walikwisha kulipwa posho ya wiki mbili ambayo wamesema kwamba wanapaswa kuirudisha, na iwapo haitarudi hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Hawa kila mmoja wao arudishe hizi fedha. Atakayefika getini anapohesabu mgomo wake umeisha bila kuwa amerudisha fedha hizi, hataingia katika eneo hili na hataweza kumpokea. Na baada ya tarehe hizo wiki mbili walizojiwekea hizo, kama watakuwa hawajarudisha fedha hizi, basi nitapeleka orodha hii katika vyombo vya ulinzi na usalama. Litakuwa sasa ni jambo ambalo sasa mwanasheria mkuu wa serikali atatusaidia kuona.
Naam, tutatoka Dodoma kwa taarifa hiyo ya Recho Chizoza ya agizo la spika wa bunge kuwataka wabunge waliotoka bungeni kurejea na kuendelea na taratibu zingine, ila kwa kutimiza matakwa ambayo yamewekwa sasa. Baadhi ya wauguzi wakunga katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula, wao wamesema jitihada za serikali kuboresha huduma za afya ikiwa ni pamoja na kusogeza huduma karibu na jamii ndiyo siri kubwa ya kupungua kwa vifo vya watoto wachanga na kina mama. Juma Mohamed, taarifa yake hii hapa.
Nyuma yangu ni wodi ya wazazi ambayo ipo hapa ndani ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara ya Ligula, na ni maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumza na mmoja wa wakunga ambao wanafanya kazi katika wodi hii, lakini pia naweza nikasema ni mwandamizi katika shughuli hizi za ukunga.
Ukunga ni kumhudumia mama toka yuko mjamzito mpaka siku anaanza uchungu mpaka anajifungua, Lakini pia sio mama peke yake wakati wa kujifungua, tunamhudumia pia mtoto.
Tuambie kwa kifupi, kwa siku labda wewe unahudumia wana mama wangapi au unazalisha wajawazito wangapi?
Kwa siku tulikuwa tunahudumia wagonjwa 10 mpaka wagonjwa 30 kwa siku kwa miaka ya nyuma. Lakini baada ya kupandishwa hadhi kwamba hii sasa hivi ni hospitali ya mkoa basi ya rufaa, hospitali ya mkoa ya rufaa. Kwa hiyo angalau sasa hata wagonjwa wamepungua, kwamba wengine wengi wanazalia kwenye vituo vya afya na zahanati. Lakini hata hivyo bado tunaendelea kupata wagonjwa. Kwa siku tunaweza tukazalisha wagonjwa 5 hadi 10 kwa sasa hivi.
Mama, wewe kabla ya kuanza kazi, kitu gani hasa ambacho unakitanguliza?
Mimi kabla ya kuanza kazi, kwa kweli mara nyingi napenda kumtanguliza Mungu, kwa sababu Mungu ndio mweza wa kila kitu.
Umewahi kushuhudia labda wakati unafanya kazi zako kifo cha mama au mtoto wakati unatekeleza majukumu yako?
Kweli tulishuhudia kwamba uzazi ulipasuka, kwa hiyo mama akapoteza maisha na mtoto pia akapoteza maisha. Ni kitu ambacho kinasikitisha, ni kitu ambacho kwa mkunga kinauma, na hiyo hali unakuwa huwezi kuisahau. Mama kafika ndo katika steji za mwisho. Kwa hiyo tulishindwa kumuokoa huyu mama.
Kwa kweli huduma ni nzuri kwa sababu tangu tumeanza kliniki mpaka tunavyojifungua tumehudumiwa vizuri na tumejifungua salama.
Hayo ni ya Bi Gertrude Mangosongo, ni afisa muuguzi msaidizi mkuu katika wodi ya wazazi hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara ya Ligula, akizungumzia hapo kwa kirefu tu juu ya namna ambavyo wanafanya shughuli zake za ukunga, lakini pia changamoto na hasa kutoa pongezi kwa serikali pamoja na wadau namna ambavyo wanapambana kuboresha huduma za afya hasa katika huduma hizi za mama na mtoto. Mimi naitwa Juma Mohamed na hii ni Clouds TV kutokea hapa Mtwara.
Tunatoka Mtwara sasa tuangalie taharuki ambayo imejitokeza katika mtaa wa Nyamuhanga D kata ya Kitwiru manispaa ya Iringa baada ya wananchi wa eneo hilo kushtushwa na kuwepo kwa kaburi katika eneo la makazi ambalo halikushuhudiwa kuwepo hapo kabla. Taarifa ya Agustino Kihombo inasomwa na Kija Yunus.
Umati huu umejitokeza kushangazwa kwa kile kinachoelezwa kuwepo kwa kaburi katika makazi yao. Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wanazungumza na Clouds Habari.
Yaani unaweza ukahisi kwamba labda walioweka wanamaanisha kitu gani, kwa sababu bado hatujajua kilichomo ndani ni nini, kwao inasikitisha.
Asubuhi tukasema ngoja tukashirikiane na wenzetu tujue ni nini kilichofukiwa katika kaburi hilo.
Je, viongozi wa eneo hilo wanaeleza nini juu ya kuwepo kwa kaburi hilo?
Inaonyesha kweli ni kaburi, kwa sababu mpaka kichwani mtu ameweka jiwe, kwa hiyo inaonyesha kweli ni kaburi. Sasa kuna nini na ni nani amefanya na wamefikia kitu gani hatujui.
Kwa jana tuliwatuliza watu kwamba watulie, wasiendelee kuwa na taharuki, maadamu vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kufanya taratibu za kawaida ili kwamba tuweze kufukua na kujua kwamba ndani yake kuna nini.
Unajua nini kilibainika ndani ya kaburi hilo mara baada ya zoezi la kufukuliwa kukamilika? Watu wamebaki vinywa wazi, hakuna kitu ndani ya kaburi hilo.
Nimeona lile sehemu ambayo tulikuwa tunatarajia labda kutakuwa na kitu, tumeona hamna kitu kabisa.
Hili tukio kwa kweli mimi mwenyewe nimestaajabu kwa sababu watu walivyotaharuki, hii mnavyojua inakuwa hii itakuwa ni ushirikina tu wa watu.
Wamechimbua askari wanakuta hamna kitu, aidha labda wana ndugu wanatishia na uwanja usiuzike, kwa hiyo wanatishia tu kama raia wasinunue uwanja.
Na hii ndiyo kauli ya kamanda wa operesheni wa polisi aliyesimamia zoezi hilo kwa wananchi.
Mwenye nchi anataka tufanye kazi za uzalishaji wazi. Kwa hiyo tunaombeni mtawanyike, kwa sababu hamna kitu chochote mmeona hapa, hakuna kilichofukiwa, ni udongo tu. Tuko pamoja. Tunawatakia siku njema na mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani uende vizuri na muendelee kuwa na upendo, lakini vaeni barakoa.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Jeshi la polisi mkoani Shinyanga linamshikilia mbunge wa jimbo la Kishapu mkoani humo Suleiman Masudi Suleiman maarufu kama Suleiman Nchambi kwa tuhuma za kupatikana na silaha 16, risasi 536 pamoja na nyara za serikali. Taarifa ya Kasisi Costa kutoka mkoani humo inasomwa na Sofia Kesi.
Kamanda wa polisi mkoani Shinyanga ACP Debora Magiligimba amesema kuwa mtuhumiwa huyo amekamatwa Mei 3 majira ya saa 5:45 usiku nyumbani kwake kata ya Lubaga manispaa ya Shinyanga.
Mheshimiwa huyo alikuwa akifanya uwindaji haramu Kwenye eneo la Negezi wilayani Kishapu akiwa na gari lenye namba za usajili T 760 DSD aina ya Nissan Hardboard. Katika upekuzi huo walifanikiwa kukamata nyama iliyodhaniwa kuwa ni nyama ya wanyamapori yenye uzito wa kilogramu 35.
ACP Magiligimba anataja silaha mbalimbali ambazo zilikutwa nyumbani kwa mbunge huyo.
Silaha hizo ni air gun 2, rifle 5, shotgun 2 na Mark 4 1. Na sampuli za nyama hizo zimepelekwa maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa uchunguzi zaidi. Na gari husika limekamatwa na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika.
Aidha, Kamanda Magiligimba amesema kuwa mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani mara baada ya uchunguzi kukamilika.
Haya, Mwewe leo kapita wapi, kaona nini? Jicho lake hili hapa.
Ndugu zangu wafanyabiashara wadogo katika eneo la Goba Uwanjani, au wenyewe mnapaita mnadani, Mwewe anawasalimu sana kwa kuendelea kuchapa kazi bila rabsha. Lakini licha ya uchapakazi huo, Mwewe ameona kuna jambo la msingi la kuwakumbusha ili msiwe kikwazo kwa watumiaji wa barabara hii ya Masana kuelekea Mbezi kupitia eneo hili. Maana Mwewe anajua mpo mkiganga njaa, lakini hivi hamjui kweli umuhimu wa alama hii ya barabara? Muhusika aliyeweka hapa alilenga kuwapa tahadhari madereva kwamba katika eneo hili kuna matuta na kituo mbele. Sasa nyie kwa kukificha hivi mnamaanisha nini haswa? Hebu angalia mlivyokificha hapa. Hivi ina maana mnajijali nyie tu? Haya, mbona mwajali wapita njia hawa na madereva? Hivi ikitokea ajali katika hali hii mtapona kweli? Ndugu zangu, hili halipendezi kabisa, kwani aliyewaruhusu mfanye biashara popote hakuwaambia mvunje sheria za barabarani. Sasa mbona nyie mnajitia wazimu na kukataa kutii sheria bila shuruti? Ah, jamani, acheni hizo bana, kwani hata kama wanaosimamia miundombinu ya barabara hii wameamua kukaa kimya, lakini jicho la Mwewe limeona na linawataka mchukue hatua mara moja. Kutoka eneo la Goba Mnadani jijini Dar es Salaam, ambapo kibao hiki cha alama ya barabarani kimefichwa na wajasiriamali hawa, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Ndiyo kazi ya Mwewe, na hii ni Habari Clouds. Tutakaporejea tutakuwa ndani ya Uchumi Zone.